Kuanzisha duka la vifaa vya umeme huwa kunakuwa na changamoto nyingi. Sasa ufanyeje ili uweze kufanikiwa kuanzisha duka la vifaa vya umeme ambalo litakuwa ni endelevu? Video hii nitaeleza jinsi ya kuanzisha duka la vifaa vya umeme ambalo ni endelevu. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kama unataka kuanzisha duka la vifaa vya umeme ambalo lenye mafanikio, ni muhimu utekeleze mambo kama 15 hivi yafuatayo. Namba moja ni kufanya uchaguzi wa aina ya duka la vifaa vya umeme unaotaka kuanzisha. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya duka la vifaa vya umeme ambalo unataka kuanzisha. Kuna aina mbalimbali za maduka ya vifaa vya umeme. Mifano ni kama ifuatavyo. Kwanza ni vifaa vya umeme vya majumbani, yaani duka ambalo linauza vifaa vya umeme vya majumbani. Pili ni vifaa vya umeme vya viwandani. Tatu ni vifaa vya umeme vya kwenye majiko. Nne ni vifaa vya umeme vya maofisini. Na tano ni mchanganyiko wa vifaa vya umeme mbalimbali. Namba mbili ni kuchagua aina ya wateja ambao utawahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato cha chini, kipato cha kati, kipato cha juu au mchanganyiko wa vipato mbalimbali. Namba tatu ni uchaguzi wa eneo la kufanya biashara ya vifaa vya umeme. Chagua eneo zuri la duka la vifaa vya umeme ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na sehemu yenye mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na binafsi na kadhalika. Nne, chagua aina ya vifaa vyenye mvuto kwa wateja. Chagua aina ya vifaa vya umeme ambavyo viko kwenye fashion au ambavyo ndio vinavyopendwa na wateja, ambavyo vina mzito na hivyo wateja huwa ndio wanapenda kuvichagua. Namba tano, upangaji wa vifaa vya umeme dukani. Amua utakavyopanga vifaa vya umeme kwenye duka lako ili uweze kuvutia wateja. Panga vifaa dukani kwako kwa unadhifu mkubwa ili viweze kuvutia wateja. Sita ni upangaji wa bei zenye mvuto. Panga bei za vifaa vya umeme zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja au za chini ambazo zinaweza kusababisha biashara yako ikapata hasara. Saba ni ufungaji wa vifaa vya umeme kwenye vifurushi. Funga vifaa vya umeme kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa sana au vidogo sana, viwe ni vya saizi ya wastani. Nane ni ununuzi wa vifaa vya vyombo kutoka kwa wauzaji wa jumla. Chagua sehemu ambapo utakuwa unanunua vifaa vya umeme ambavyo utavipata kwa bei nafuu na vya ubora wa hali ya juu. Jitahidi kununua vifaa vyako kutoka kwa mawakala wakubwa wa vifaa vya umeme au ikiwezekana kama una mtaji mkubwa, moja kwa moja kutoka viwandani. Tisa ni unadhifu wa duka la vifaa vya umeme. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana kuwa nadhifu ili kuvutia wateja. Chagua vifaa vizuri vya dukani kwako. Kwa mfano makabati yawe ya vioo, makasha yawe yanavutia na kadhalika. 10 ni bajeti ya duka la vifaa vya umeme. Tengeneza bajeti ya duka la vifaa vya umeme ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara ya vifaa vya umeme.
11 ni mtaji wa duka la vifaa vya umeme. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya vifaa vya umeme. Lakini pia fanya au jaribu kufanya makisio uweze kufahamu ni kiasi gani cha mtaji kinahitajika kwa kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme. 12 ni utunzaji wa hesabu za duka la vifaa vya umeme. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka la vifaa vya umeme. Hesabu za biashara zinasaidia kufahamu kama biashara inapata faida au inapata hasara. 13 ni wafanyakazi wa duka la vifaa vya umeme. Mafanikio ya duka la vifaa vya umeme kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu, lakini pia wawe wachangamfu. Duka ni vizuri liwe pia na watu kama watunza fedha, maofisa wanaohusika na mambo ya marketing, yaani masoko na kadhalika. 15 ni mikakati ya mauzo ya vifaa vya umeme. Ni vizuri utengeneze mikakati wa mauzo wa biashara ya vifaa vya umeme. Mkakati wako wa mauzo unaweza kuhusisha uuzaji wa vifaa vya umeme kwa kupitia mitandao ya jamii, na mikakati yako unatakiwa uilenge kwa aina ya wateja ambao umewachagua. Tumefika mwisho wa video inayoelezea jinsi ya kuanzisha duka la vifaa vya umeme. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.